Nahodha Zuhuur Fathi Muktar ana furaha anapokuwa baharini, hasa akiendesha chombo kikubwa zaidi cha walinzi wa pwani ya Somaliland katika ghuba ya Aden.
We do patrolling and checking if there's any challenges or crimes in our sea.
Tunapiga doria na kutazama iwapo kuna uhalifu wa aina yoyote katika bahari yetu. Kwa hiyo leo tuko katika shughuli hiyo.
So today we are on the mission.
Napenda kupiga doria kwa sababu hujifunza mengi, naitumikia nchi yangu na ni jukumu langu.
I like patrolling because I will learn a lot. I will serve my country. It's my own duty.
Zuhur ndiye mwanamke wa kwanza kujiunga na jeshi la ulinzi la pwani ya Somaliland, na baada ya miaka 4 tu amepandishwa cheo hadi kufikia kiwango cha nahodha.
Qoriga way qaadan kartaa.
Ana uwezo mkubwa sana, anaweza kutumia bunduki, anaweza kuendesha meli, chochote tunachofanya yeye pia anafanya.
Shaqo kasta oo aan qabanayno iyaduna way qaban karaysaa.
Nahodha Zuhur na wenzake ni sharti wawe macho kutokana na vita vinavyoendelea katika nchi jirani ya Yemen na kundi la kigaidi lililoko nchini Somalia la Al-Shabaab.
Maadaama iminka uu system
Tangu kuanguka kwa utawala wa Yemen na nchi jirani yetu ya Somalia, wanapitisha kimagendo silaha, wanavua samaki kinyume cha sheria, wanafanya ulanguzi wa watu na wanauza wanyamapori kinyume cha sheria. Kwa hiyo changamoto yetu kubwa inatokea Yemen.
amba ugaadh ha laga dhoofiyo, annaga shayga oo noogu daran Yaman weeyaan.
Mapema mwaka huu Zuhur aliongoza operesheni iliyofanikiwa dhidi ya uvuvi haramu na kwa sasa bahari iko salama. Lakini katika nchi kavu, nahodha Zuhur na wanawake wengine wanakabiliwa na changamoto nyingine. Umoja wa Mataifa unaripoti ongezeko la udhalilishaji wa wanawake Somaliland. Wanawake wengi na wasichana wanakosa fursa za elimu na kiuchumi na uwakilishi wa kisiasa nyumbani kwao. Lakini nahodha Zuhur ni shujaa, hasa kwa dadake Leila.
Amefanikiwa na sio tu kwa familia yetu bali kwa Somaliland nzima. Tuna fahari kubwa alikuwa nahodha. Tunataka zaidi kufanikiwa.
Nahodha Zuhur ana shahada tatu katika mahusiano ya kimataifa na kwa sasa analenga kupata shahada ya uzamili katika sheria ya ubaharia.
Tangu nilipokuwa mdogo nilikuwa nataka kuwa sehemu ya ulinzi wa nchi. Nilikuwa najiuliza kama naweza kuwa mmoja wa wakuu wa usalama Somaliland. Kwa hiyo nashukuru Mungu, kwa sasa mimi ni mmoja wao. Naweza kusema ni kama ndoto.
And I can call it something which is magic.